English and Swahili. Number one. Hello everyone. Hello everyone. Habari za wote. Number two. My name is OG. My name is OG. Jina langu ni OG. Jina langu ni OG. I am a teacher. I am a teacher. I am a teacher. Mimi ni mwalimu. I am from Tanzania. I am from Tanzania. Ninatoka Tanzania. I live in Dar es Salaam. I live in Dar es Salaam. Ninaishi Dar es Salaam. Ninaishi Dar es Salaam. I teach students. I teach students. Students. Ninafundisha wanafunzi. Ninafundisha wanafunzi. I love teaching. I love teaching. Ninapenda kufundisha. I speak Swahili and English. I speak Swahili and English. Ninaongea Kiswahili na Kiingereza. I am happy to be here. I am happy to be here. Nimefurahi kuwa hapa. Nimefurahi kuwa hapa. Nice to meet you all. Nice to meet you all. Nice to meet you all. All. Nimefurahi kukutana nanyi wote. Nimefurahi kukutana nanyi wote. Okay, this is pronouns. Pronouns. Hivi ni viwakilishi. Sawa sawa. Okay, let us get started with number one. Tuanze na namba moja. Number one, I. I in Swahili, mimi. I, mimi. Nafsi ya kwanza humoja. First singular pronoun. I in Swahili means mimi. Nafsi ya pili, second pronoun. You, you. Nafsi ya pili umoja, you, wewe, wewe. He. This is the third singular pronoun. We have three third singular pronoun. He, she and it. Number three, four and number five. Hizi namba tano zote tunaziita nafsi ya tatu umoja, sawa, ambayo zina maana moja ya yeye. Okay, namba tatu, number three, he. He inaandikwa he, inasomwa he. He means yeye, but ina represent au inamwakilisha mwanaume. Mwanaume wa kimfano Abdul tunasema ni yeye. So the meaning of he is yeye in Swahili. Okay? And number four, she is she. I mean she is yeye lakini wa kike. Aya, it number five, it inasimama ya yeye vitu vyote isipokuwa binadamu ndio tayari wameshapewa majina like a car, a dog, a table, house, Kompyuta, hizo zote, nyumba, magari, ziwa, bahari, zote inasimama ni it. Mfano, imevuja nini? Maji, maji yamevuja. Tunatumia it, it badala ya nini? Yani inasema badala ya kuiwakilisha, badala ya kuitaja jina lake moja kwa moja kama maji, basi tutasema imevuja nini, ndipo utakapo just mention it. Number 6, we, sisi. Kwa hiyo hizi zote ambazo ninakuelezea usikate tamaa, kuna sentensi, mifano, nitakupa mifano huone mifano inakuwaje. We usimama badala ya sisi. We means sisi. You in case you talk about plural means ninyi, ninyi. They, wao, they, wao. Wow. Namba moja, ukisema I am, this is pronoun, you plus with a verb, right? Example number one, I am, I am, I am. In Swahili means mimi ni, mimi ni, au you can say mimi nipo, mimi ni au mimi nipo. Tafadhali utaangalia mfano. Kwa nini ninasema mimi ni na mimi nipo? Okay, let me give you example. When you say I am means mimi ni or mimi nipo. Example, I am a teacher. I am a teacher. Mimi ni. Okay, sasa hivi unaipata eh? Mimi ni like mimi ni mwalimu. I'm a teacher. Na ukitaka kusema mimi nipo, kwa nini maana ya I am pia ina maana ya kwamba mimi nipo? Mfano, I am at home. I am at home. Mimi nipo nyumbani. So sasa hivi unapata maana, okay, kumbe mimi nipo na mimi ni ina maana I am, si ndio? Okay, number two, you are. You are means wewe ni. Mfano, wewe ni mrembo. You are beautiful. Wewe ni, you are beautiful ni mrembo. Okay, you are beautiful. Wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Okay, wewe upo. The maana nyingine ya you are means wewe upo. Okay, like you are at home. You are at home. That means you are at home. Kwa Kiswahili tunasema upo nyumbani. Wewe upo nyumbani. Okay? Number three, he is, yeye ni. O yeye yupo. She is, yeye ni. She is, yeye ni. O yeye yupo. Hii video mtumie yule ambaye anaanza mwanzo, anaanza mwanzo ya kujifunza, aidha mtoto wako, ndugu yako, rafiki. Sawa, hii video ni nzuri sana. Okay, it is, it is, it is means ni o ipo. Nisikize kwa makini. The word it is means ni o ipo. Mfano, it is a dog. Ni umbwa, si ndio? Okay. If I say it is on the table, means ipo juu ya nini? Ipo ya meza. So you can realize kwamba ni na ipo ina maana it is. Yeah, sure. Okay. Mfano mwingine namba sita, we are. We are, sisi ni o sisi tupo. Number seven, you are means ninyi ni o ninyi mpo. Ninyi ni o ninyi mpo. Okay. And the last is they are. They are means wao ni. Wao ni. O wao wapo. So I'm going to give you examples of these pronouns. So don't leave, right? Don't left from here. So I'm going to give you a step by step examples of these pronouns. So examples of the pronoun ambayo nimekuambia ni hizi hapa. Number one, I am a teacher. Mimi ni mwalimu.
So kama nilivyokuambia, the meaning of I am, there are two meaning. First is mimi ni, like that one, I am a teacher, mimi ni mwalimu. And the second, as I told you kwamba mimi nipo, like examples number 6 there, as you can see. So I am, it has, I mean, it have two meaning, all right? Let's see some examples here. Number 2, I am a doctor. Mimi ni daktari. Number 3, I am a student. Mimi ni mwanafunzi. Number 4, I am a driver. Mimi ni dereva. Number 5, I am a farmer. Mimi ni mkulima. Farmer ni mkulima. Number 6, I am at home. I am at home. Mimi nipo nyumbani. Number 7, I am at school. Mimi nipo shuleni. Number 8, I am at work. I am at work. Mimi nipo kazini. Number 9, I am in the room. I am in the room. Mimi nipo chumbani. Number 10, I am at the market. I am at the market. Mimi nipo sokoni. Please kind subscribe, share hii video kwa marafiki zako wa karibu, lakini pia usiache kuweka comment kama umejifunza. Okay? Okay, as I told you that I'm going to give you all examples of pronouns that we have learned there. Number 1, he is a pilot. I told you he stand for men, right? He stand for men. In case you want to talk, I mean, you want to speak Swahili, you have to know he stand for men, kwamba he inasimama badala ya wanaume. Instead you want to ask, I mean, to call somebody Mohammed. Okay, Mohammed is a man, right? So kwa Kiswahili tunaita yeye, lakini yeye which means he. So when you say he is, it has two meaning. He is means yeye ni, or another meaning is yeye yupo. Like examples number 6. He is at the hostel. Yeye yupo. Okay, let us start with the first example. He is a pilot. He is a pilot. Yeye ni rubani. Pilot is rubani. Number 2, he is a chef. Yeye ni mpishi. Number 3, he is a singer. Yeye ni mwimbaji. Yeye ni mwimbaji. Singer means mwimbaji. Number 4, he is a police officer. He is a police officer. Yeye ni askari polisi. He is a businessman. Yeye ni mfanyabiashara. Okay, businessman ni mfanyabiashara. So I want you to tell me mfanyabiashara wa kike tunamuitaje kwa Kiingereza? Niambie kwenye comment. Number 6. He is at the hospital. Yeye yupo hospitalini. Hospitali in English means hospital. Hospital. Number 7. He is at the office, which means yeye yupo ofisini. Number 8. He is in the car. He is in the car. Yeye yupo ndani ya gari. Number 9. He is at the beach. I mean, he is at the beach. Yeye yupo ufukweni. So beach we normally call ufukweni.
Number 10. He is in the kitchen. He is in the kitchen means yeye yupo jikoni. Yeye yupo jikoni. Okay, so let us look about the pronoun she. As I told you, she inasimama badala ya mwanamke. Asha, Hamina, wao wote tunasema kama yeye. For example, number one, she is a nurse. She is a nurse. That just means yeye ni muuguzi. You get it? Number two, she is an artist. She is an artist. Yeye ni msanii. We have an artist and we have a singer. Kuna anayeimba, kuna msanii, utofauti, right? Number three, she is a dancer. She is a dancer. Yeye ni mcheza dance. I think ni mchezaji yani yule anayecheza mziki ndo tunasemaje is a dancer. Number four, she is a teacher. She is a teacher. Yeye ni mwalimu, lakini wa kike because she ina stand kwa mwanamke, right? Na number five, she is a lawyer. She is a lawyer. Yeye ni mwanasheria. Number six, she is at home. She is at home. Yeye yupo nyumbani. And number seven, she is at the salon. She is at the salon. Yeye yupo saluni. Number eight, she is in the classroom. Yeye yupo darasani. Number nine, she is at the shop. She is at the shop. Yeye yupo dukani. Number 10, she is in the garden. Yeye yupo bustanini. Okay, number one. It is a cat. So here tuangalie neno it inasimamaje, kwa sababu kule it tumeona inasimama badala ya kitu, yani jina la vitu, mfano mawe, umbwa, meza, nyumba, house. Those are stand for what? For it, right? So let us look at examples. Start with number one. It is a cat. Ni paka. Ni paka. Number two, it is a dog. Ni umbwa. Three, it is a car. Ni gari. It is a book. Ni kitabu. It is a computer. Ni kompyuta. It is on the table. It is on the table. Ipo mezani. It is in the bag. Ipo kwenye begi. It is in the bag. Ipo kwenye begi. And number eight, number nane, it is under the chair. It is under the chair means ipo chini ya kiti. And number tisa, it is at school. Ipo shuleni. It is in the house. It is in the house means ipo ndani ya nyumba. Okay. Okay, so let us look this, I mean pronoun or subject you. Tuangalie muhusika au kiwakilishi ambacho ni you, wewe, right? Number one, you are a teacher. I mean you are a student. You are a student. Wewe ni mwanafunzi. You are a singer. Wewe ni mwimbaji. You are a driver. Wewe ni dereva. You are a chef. Wewe ni mpishi. You are a football Player. Wewe ni mchezaji wa mpira. You are at home. Wewe upo nyumbani. You are at school. Wewe upo shuleni. You are in the office. Wewe upo ofisini. You are at the bus stop. You are at the bus stop. Wewe upo kituoni. Kituo kile cha mabasi kile. You are in the kitchen. You are in the kitchen. Wewe upo jikoni. Okay, so let us look subject we. We in Swahili means sisi. Sisi. Example number one. We are friends. We are friends means sisi ni marafiki. Number two, we are teachers. Sisi ni walimu. We are players. Sisi ni wachezaji. We are farmers. Sisi ni wakulima. We are dancers. Sisi ni wacheza dance. I mean wale wanaocheza mziki. Those who are, I mean, dancing, right? Yeah. We are at home. Sisi tupo nyumbani. Number seven, we are at school. Sisi tupo shuleni. We are in the classroom. Sisi tupo darasani. We are at the beach. Sisi tupo ufukweni. We are in the car. Sisi tupo ndani ya gari.